Sasa vijana na Wakenya wengine wakasema watu watakwenda maandamano kesho. Mimi nataka niseme assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right peacefully, peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye amevunja kimya kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yatakuwa yanafanyika hapo kesho siku ya Wednesday tarehe 25 mwezi wa 6. Na Raila Amolo Odinga amesupport vijana wa Gen Z na kusema ya kwamba William Samoei Ruto astahili kutumia nguvu zaidi kwa hawa vijana wa Gen Z kwa sababu ni haki yao waandamane kwa njia ambayo ni ya amani. Na Raila Amolo Odinga amelizungumzia jambo fulani kuhusiana na maandamano ya mwaka uliopita mwezi wa 6, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kipindi kile kuna vijana wengi wa Gen Z ambao waliuawa na mpaka siku ya leo hawajawahi kupewa fidia, hawajawahi kuwa compensated, familia zao hazijawahi kupata haki. Raila Amolo Odinga anasema ya kwamba hizo familia zinastahili kuwa compensated na zipewe fidia. Hii ina maana watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ameanza kurudi tena kwenye upande wa vijana wa Gen Z. Amegundua ya kwamba hapa ndani ya broad based government mambo sio mazuri kabisa, na hii serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kudidimia, na Raila Amolo Odinga hataki kudidimia na hii serikali, anajaribu kuwa mjanja na kusupport upande ambao unaonekana kufuatwa na Wakenya wengi. Na huu upande wa watazamaji wangu ni upande wa upinzani ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa kabla hajaingia ndani ya broad based government. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga mwenyewe akizungumza kuhusiana na maandamano ya siku ya kesho na ni nini ambacho serikali ya William Samoei Ruto inastahili kufanya wakati wa maandamano kama haya yanaendelea kushuhudiwa dhidi ya utawala wa serikali wa Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vijana wakajitokeza na wakafuata ile ile mambo yetu yale ambayo tulikuwa tunataka, ndio wao wakataja. Na wakaniambia mimi, baba, wewe umefanya ya kutosha, sasa tunaomba wewe kaa nyumbani, usitoke nje, acha sisi tumalize kazi hii kwenu. Mimi nikakaa nyumbani. Vijana walijitokeza kwa wengi sana kila mahali, kila mahali, na wakawa wanasema, wanadai, wanasema gharama ya maisha imepanda, ile sheria ya fedha na ile finance bill ifutilie mbali. Wakasema yale yote ya serikali ivunjwe. Haya maneno yakaendelea, ikawa sasa serikali kuna shida mpaka vijana wakapigwa, wengine risasi, na hata wengine serikali ikaleta hata jeshi kwenye barabara. Wakati hiyo Kenya ilikuwa inachomeka mpaka baadaye sasa Bwana Ruto akafutilia mbali ile mambo ya finance bill na akavunja serikali. Sisi tulikuwa tunasimamia haki. Wakati hiyo mambo yalikuwa mbaya zaidi. Mimi nikaita nikasema tunataka ukae kama Wakenya, tupuwe na mazungumzo ili tupate suluhu ya kudumu katika mambo yale yote. Lakini yale yote sasa wale wengine wakakataa mazungumzo. Kisha baadaye Bwana Ruto akaunda serikali. Sisi tulisema Tuko tayari kupeana wale wataalamu wetu waingie katika serikali kuweza kuleta mabadiliko ndani ya serikali. Lakini sisi hatukusema ya kwamba sisi tunaingia yote ndani ya serikali. Sisi tulibaki kama ODM. Yale yamefanyika. Unaona juzi tulipokuwa na ile sherehe ya Madaraka Day kule Homa Bay, niliambia wale ya kwamba mmefanya vizuri wakati mlienda kwa maombi mkasema ati sasa kuwe na msamaha. Lakini vizuri ni ya kwamba yale ambayo iliwekwa katika NADCO report yatimizwe. Wale vijana ambao waliuawa, wazazi wao wapewe fidia. Wale ambao walipata majeraha, serikali itoe pesa ya kuwasaidia ili tuweze kumaliza hii maneno yote. Yale yote hayajafanyika mpaka leo. Sasa vijana na Wakenya wengine wakasema watu watakwenda maandamano kesho. Mimi nataka niseme katika katiba yetu inasema namna hii, fungu la 37, Article 37, assembly, demonstration, picketing and petition. Every person has the right, peacefully, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yani kila mtu, kila Mkenya ana haki ya bila kukuwa na silaha yoyote, kutoka na kukutana na vile vile kufanya maandamano na vile vile kugoma na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa serikali. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Kwa hivyo kama watu wanataka kufanya maandamano, sheria inasema kwanza unampatia serikali notisi. Ati sisi tunataka kufanya maandamano siku fulani, tutafanya maandamano kutoka hapa mpaka hapa, mnakubaliana? Alafu polisi kazi yao ni kwenda kulinda nchi, kulinda wale ambao wanaandamana.
Maji kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumzia kuhusiana na maandamano ya siku ya kesho. Na wakati vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandaa, watazamaji wangu, viongozi mbalimbali wanaendelea kuomba amani siku ya kesho. Maofisa wa polisi wasidhubutu kutumia nguvu zaidi, wasidhubutu kuleta fujo ndani ya maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z, bali walete security ya kutosha. Watazamaji, vijana wa Gen Z kutoka sehemu tofauti hapa nchini Kenya tayari wametangaza msimamo wao ya kwamba siku ya kesho ndio watakuwa wanajitokeza kwenye maandamano kuendelea kudai haki kwa walioaga dunia na pia kukumbuka waliouawa mwezi wa 6 mwaka uliopita kwenye yale maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.